Mchambuzi wa soka hapa Tanzania ALEX NGEREZA ameweza kuwashukia vikali wanasiasa kwa kudai kwamba wanachangia Simba na Yanga kuwa na kiburi. Kwa mujibu wa ALEX NGEREZA ambaye ni mchambuzi wa soka hapa Tanzania, anasema wanasiasa wanachangia kwa kiasi kikubwa kuzipa Simba na Yanga kiburi. Kama isingekuwa wanasiasa tusingeona hizi timu mbili zikiwa na nguvu hii walionayo hadi wanagomea mamlaka za soka bila sababu za msingi. Kwa mujibu wa ALEX NGEREZA, anadai kwamba natamani mmoja kati ya Simba na Yanga mmoja wao agomee kwenye mchezo unaofuata, halafu apokonywe alama tatu kama ambavyo Al Ahly wamefanywa kule kwao. Hii itasaidia kutengeneza standard ya mpira wetu, kwa sababu hawa wakubwa wawili ndio wanaharibu sana ligi yetu. ALEX NGEREZA aliweza kutoa maoni yake hayo baada ya mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao ilitakiwa kufanyika Machi 8 kuahirishwa kutokana na sababu ambazo zilidaiwa kwamba makomando wa klabu ya Yanga waliweza kuwazuia Simba kutokufanya mazoezi na Simba kugomea mechi hiyo, kwamba kwa nini wawazuie hao makomando, huku kukiwa na tetesi nyingi nyingi ambazo zilikuwa zikielezwa ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na ndipo ambapo ALEX NGEREZA akadai kwamba kinachowapa kiburi na jeuri timu hizi mbili za Kariakoo, yani Simba pamoja na Yanga, ni wanasiasa, kwamba wanasiasa wanachangia kwa kiasi kikubwa kuzipa Simba na Yanga kiburi. Kama isingekuwa wanasiasa tusingeona hizi timu mbili zikiwa na nguvu hii walionayo hadi wanagomea mamlaka za soka bila sababu za msingi, huku akiwa anatamani kwamba anatamani mechi inayofuata kama watapanga ratiba nyingine, mechi inayofuata waigomee, mmoja wapo waigomee, halafu apokonywe pointi kama ambavyo walivyofanyiwa Al Ahly ya Misri, ambao wenyewe nao waligomea dabi yao ambayo ni dabi ya Al Ahly pamoja na Zamalek kwa kudai kwamba refa ambaye anachezesha mchezo huo wao hawamhitaji, yani ni shabiki wa timu ya Zamalek, na baadaye refa akaamuru timu ya Zamalek kupewa pointi 3 na magoli 3. Hivyo kwa ALEX NGEREZA anatamani hata Simba na Yanga wafanyiwe hivyo.